Wakati rika zake wamo shuleni wakiendeleza ndoto zao, yeye yumo katika pilka pilka za nyumbani baada ya mamake mzazi kumuoza kwa mwanaume aliyelipa magunia mawili ya mahindi kama mahari. Celine Nyakerario mwenye umri wa miaka 15, sio jina lake halisi, alikuwa akisomea katika shule moja ya msingi darasa la 7 katika eneo la Sindo, kaunti ya Homa Bay. Ndoa yao imeitikia miezi miwili na mumewe sasa. Walipokutana kwa mara ya kwanza, walishiriki mapenzi na baadaye maneno matamu na msukumo wa mama mzazi yalimuadaa kujiingiza katika ndoa akiwa angali mchanga.
Mwingine akaniambia niwe rafiki na wewe na yeye, alafu nikakubali. Akaniambia naenda kumtembelea dada yake, alafu akaniambia tuende na yeye kama shule imeshafungwa. Tukakuja na yeye hapa, alafu tukakaa naye hapa, alafu tukatoka hapa tukaenda huko Gweji. Akaniambia naenda kupanga nyumba tukae na yeye.
Kulingana na wifi yake Celine, ambaye alidinda kuongea kwenye kamera, alidokeza kwamba mamake mzazi alihalalisha ndoa hiyo.
We have seen a number of parents just colluding with their girls. In this case, it was very clear and it was coming out very clearly that the mother, for instance, was given something small. Actually given just two sacks of, I mean, two bags of maize. And the mother was able to just let go this girl who is in class 7, who is 15 years old.
Kitumbua kiliingia mchanga wakati mpenzi wake Celine aligundua kuwa alipata ujauzito. Alitumia njia za kienyeji kuavya mimba bila mafanikio. Alilazimika kumpeleka katika kituo cha afya, baadaye kutorokea kusikojulikana. Seth Obura ambaye ni muuguzi katika zahanati alimolazwa alisema mambo kama hayo yamekithiri katika eneo hilo, kwani wanaume hawachagui na hawabagui wasichana, wawe wanafunzi au watu wazima.
We have quite a number that come. We see them in the antenatal care clinic. They proceed to deliver in our facility.
Kwa kweli sio kawaida. Hata zamani haikuwa itokei kwa magunia mawili yanaweza yakawa kama mahari, lakini hii yote inasababishwa na umaskini katika upande wa wazazi wake wa msichana.
Kutoka jimbo la Migori nikiripotia Nipashe Wikendi, mimi ni Kasim Mwalimu Adinasi.